Leo nakufahamisha kuhusiana na rais ambaye ni maskini kuliko wote ulimwenguni. Rais huyu ni rais wa Uruguay. Ni kawaida kukuta maisha wanayoishi wanasiasa ni tofauti na wapiga kura wao, lakini sio hivyo kwa rais wa Uruguay ambaye anaishi kwenye maeneo ya mashambani na anatoa sehemu kubwa ya kipato chake kusaidia watu masikini. Jina lake halisi anaitwa Jose Mujica. Alizaliwa mwaka 1936 Mei 20, ila kwa sasa ameshastaafu urais. Alikuwa madarakani kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2010 hadi tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2015 akiwa rais wa 40 wa nchi yake. Namba 1, yani nguo zake zinafuliwa kawaida na kuanikwa nje tu, pia maji anayotumia ni ya kisima. Namba 2, analindwa na polisi wawili na mbwa wakati akiwa nyumbani kwake, na alikataa kukaa kwenye nyumba ya serikali aliyopewa na badala yake akaenda kuishi kwenye nyumba ya mke wake huko mashambani ambako kuna mazingira ya kimasikini sana, ikiwemo barabara mbovu nje kidogo ya mji wa Montevideo. Namba 3, rais na mkewe hufanya kazi ya kuotesha maua wao wenyewe, yakiwa ni maisha ya kipekee kusikia ni maisha ya rais wa nchi. Namba 4, Mujica anatoa asilimia 90 ya mshahara wake wa kila mwezi kusaidia watu maskini, huku akisema naweza kuonekana kama mzee wa jadi, lakini maisha haya nimechagua mwenyewe na naweza kuishi vizuri kwa kile nilicho nacho. Namba 5, rais huyu kwa mwezi matumizi yake hayazidi shilingi milioni 1,400,000 za Kitanzania, ambako kwenye kuorodheshwa kiwango cha mapato cha kila kiongozi kwa mwaka na mali binafsi ikiwa ni lazima nchini humo kwa viongozi mbalimbali wa serikali mwaka 2010, yeye Mujica alikutwa na kiasi cha dola 1800, kiasi ambacho hakizidi shilingi milioni 3 za Kitanzania. Namba 6, gari anayotumia ni ya mwaka 1987 aina ya Volkswagen mgongo wa chura. Namba 7, Mujica aliwahi kupigwa risasi mara 6 na alitumikia kifungo cha miaka 14 jela, ambako muda wake mwingi kizuizini alikuwa katika mazingira magumu na kutengwa mpaka alipoachiwa huru mwaka 1985 wakati Uruguay iliporudi kwenye demokrasia. Namba 8, akiwa jela Mujica anasema hali ile imbadilisha mtazamo wake juu ya maisha, na anakuambia mimi naitwa rais maskini, lakini mimi wala sihisi umaskini wowote. Watu maskini ni wale ambao kazi yao ni kuishi maisha ya gharama ambayo inawasababisha kufanya kazi sana ili waendelee na maisha ya gharama na kupata zaidi. Kwa stori hizi na zingine nyingi nifuatilie kupitia Instagram, Facebook na Twitter, na kote natumia jina la Davistar Mata. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu ya Davistar Mata.